Bana, kwenye headline za upande wa entertainment ni story inayomhusu msanii kutoka hapa nchini Tanzania ambaye ni Harmonize aka Konde Boy Mjeshi. Bana, Harmonize amepania sana mwaka huu 2024 kufanya balaa la aina yake, huku akitangaza ujio wa ngoma yake mpya ambayo amewashirikisha mastaa wakubwa kabisa ambaye ni Bobby Shmurda kutoka nchini Marekani, lakini vile vile Bien kutoka hapa hapa Afrika. Na ngoma hii bwana inaonekana inakuja hivi karibuni, kwa sababu hapo jana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kushare baadhi ya picha ambazo alikuwa ameweza kuziposti kupitia kwenye Insta story yake, lakini vile vile na kuweza kuandika baadhi ya maneno kuashiria kwamba mwaka huu unakuja kivingine zaidi. Lakini vile vile hata kwenye upande wa posti kwenye Instagram yake ameweza kushare cover ya wimbo wao mpya ambao unakuja hivi karibuni. Sasa Harmonize aliandika kwamba this year is no longer new, see you on Friday. Ni kwamba Ijumaa hii bwana Harmonize anakwenda kuachia ngoma mpya hivi karibuni. Na vile vile kwenye Insta story yake kuna baadhi ya maneno ambayo ameweza kuandika hapa na yanukuu. Aliandika kusema kwamba nimekuwa serious miaka yote ila 2024 I just wanna take it to another level on God. More music, more love. I'm getting married inshallah before my birthday. I wanna get to the 30 gang as married man. I can't fight anybody. Sina kabisa energy ya kujibizana. I pray for everyone to win. Na pia aliweza kushare ile posti ambayo Bobby Shmurda pia aliweza kuiposti, akaandika kwamba this Friday Tanzania na Marekani tunakwenda kuachia kitu kikubwa sana. Aliweza kushare post ambayo Bobby Shmurda aliweza kuiposti, lakini vile vile hata Bien naye aliweza kuposti pia na kusema kwamba here we go. Inaonekana ni ngoma kubwa sana ambayo inakuja baina ya watu hawa wawili, huku wengi wakiappreciate kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuona ni kwa jinsi gani ambavyo wanakwenda kufanya kitu kikubwa sana kwenye upande wa muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Harmonize bwana, hitmaker wa Single Again, amekuwa ni mtu ambaye mara kwa mara anaachia mangoma makali na anakwenda viral kabisa, na kitu hiki kinamfanya yeye kuendelea kuwa na lifespan kubwa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, kwa sababu imekuwa ni kawaida yake kuweza kuachia mangoma makali na ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa sana ukizingatia kwamba alipita kwenye mikono ya Diamond Platnumz ndani ya WCB Wasafi. Sasa sisi kama ZTV bwana tuko hapa kukuletea taarifa zote muhimu kweli kweli. Kwa hiyo mtazamaji wetu, cha muhimu kabisa basi ni kuweza kutufuatilia kila siku kupitia YouTube yetu, lakini vile vile usiache kusubscribe, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Itakufanya wewe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Na nikushukuru kwa kuendelea kuichagua ZTV kila siku.